Na mtazamaji wa Spotika Online TV, moja kwa moja kutoka viwanja vya New Amaan, naam, hapa visiwani Zanzibar, na unachokiona sasa ni maandalizi ya mchezo wa fainali ya kombe la CRDB Federation Cup, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa hapa katika viunga hivi vya New Amaan Complex siku ya kesho Jumapili kutoka majira ya saa 2:15 usiku. Kinachofanyika sasa ni rihaso ama maandalizi ya mwisho kabisa ya mchezo huo mkubwa, mchezo wa fainali, mchezo ambao unazikutanisha timu zenye ujazo mkubwa kwa maana ya kikosi cha mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya kikosi cha Azam FC. Timu kutokea Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ndizo ambazo zimefanikiwa kufuzu hatua hii ya fainali ya CRDB Federation Cup, mchezo mkubwa ambao unatarajiwa kupigwa hapa siku ya kesho Jumapili. Na hivi ndivyo hali ilivyo kutoka hapa uwanja wa New Amaan Complex, kukiwa na maandalizi yanaendelea hapa ya namna ambavyo shughuli hizo za fainali hiyo zinatarajiwa kuwa. Na Spotika Online TV ipo hapa katika viunga vya New Amaan Complex na itaendelea kuwepo hapa kwa kipindi chote mpaka kufikia siku ya kesho Jumapili kukuripotia matukio yote ambayo yatakwenda kufanyika hapa katika viwanja vya New Amaan Complex hapa visiwani Zanzibar. Na hivi ndivyo hali ya uwanja huu wa New Amaan Complex ilivyo kwa ndani, ukiwa tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo wa fainali, mchezo wa ujazo mkubwa kweli kweli ambao unatarajiwa kufanyika hapa katika uwanja huu wa New Amaan Complex hapa visiwani Zanzibar. Ni mchezo mkubwa, mchezo wa hadhi ya fainali ya kombe la CRDB Federation Cup, lakini unaweza ukaita pia Mzizima Dabi, kwa maana ya timu ambazo zinakwenda kukutana hapa ni zile ambazo zimekuwa zikiunda kile ambacho kinaitwa Mzizima Dabi ama dabi ya Dar es Salaam, vyovyote vile ambavyo unaweza ukaita. Ni timu ambazo zimemaliza pia katika nafasi za juu kabisa kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ulioisha, kwa maana ya msimu wa 2023-24. Kumbukwe Young Africans kwa msimu huu ndio mabingwa watetezi, wakifanikiwa kutoa ubingwa huo kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia katika historia hii inakuwa ni mara yao ya 30 wakishinda ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kwa Azam FC wao mara baada ya kupita takriban miaka zaidi ya 8 hivi au 10, wamefanikiwa kufuzu kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hii ni mara baada ya kufanikiwa kumaliza nafasi ya pili katika ligi kuu soka Tanzania bara. Nimekujuza hapa kwamba Spotika Online TV itaendelea kuwa hapa kukujuza kila ambacho kitakuwa kinaendelea katika viunga hivi vya New Amaan Complex. Ni maandalizi ya mchezo mkubwa, mchezo wa fainali ya CRDB Federation Cup. Ni Young Africans dhidi ya Azam FC ambazo zina kwenda kukutana hapa siku ya kesho Jumapili kuanzia majira ya saa 2:15 au naweza kusema saa 2:15 usiku. Sisi tutakuwepo hapa kuhakikisha unapata matangazo haya moja kwa moja kwa muda wote wa mchezo, kuhakikisha haupitwi na kitu kutoka hapa New Amaan Complex Zanzibar, tukiwa tumefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa kuhakikisha unapata tukio hili kwa ukubwa unaostahili. Hii ni New Amaan Complex Zanzibar, na sisi ni Spotika Online TV tukikuhakikishia kupata matangazo haya kwa uzuri kabisa kwa kipindi chote ambacho tupo hapa. Maandalizi ya mwisho kabisa ya uwanja yanaendelea kufanyika kuhakikisha hakuna tatizo lolote, kama ambavyo unawaona pale wataalamu mbalimbali wa uwanja huu wa New Amaan Complex wakiwa wanaendelea kushuhudia namna gani maandalizi yale ya mwisho kabisa yanafanyika kuweka tayari uwanja huu kwa ajili ya mchezo huo wa kihistoria.
Yes. Hey. CRDB Bank Federation Cup 2023-2024. CRDB Federation Cup 2023-2024. CRDB Bank 2023-2024. 2024. Mabibi na mabwana, na sasa tukaribishe timu za Azam na Young Africans. Ladies and gentlemen, now we welcome the team of